Mimi naitwa Eric Benedict Hamisi, ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli. Kampuni yetu sisi ina jukumu la kufanya usafiri na usafirishaji wa abiria na mizigo katika maziwa makuu matatu, yaani Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa na Ziwa Tanganyika. Tuna jumla ya meli 14 na boti moja ya kitalii. Tuna meli 9 kwenye Ziwa Victoria, lakini tuna meli 3 na boti moja ya kitalii Ziwa Tanganyika, na tuna meli 2 Ziwa Nyasa. Meli zetu kwa kweli nyingi ni kongwe. Bwana, unakuta kuna meli ile moja mnaoifahamu wengi ya MV Liemba ambayo iko Ziwa Tanganyika. Ile ilitengenezwa mwaka 1913. Kwa kama unavyoona na zaidi ya miaka 100. Lakini pia tuna meli ambazo tunaweza kusema ni mpya kama meli ya MV Serengeti. Hizi meli zilitengenezwa mwaka 88, 1988. Mwongozo ambao pia nayo iko Tanganyika ziliundwa mwaka 1988. Lakini pia sasa tuna meli hizi ambazo tumefanyia ukarabati mkubwa, meli ya Victoria ambayo sasa tumeita New Victoria kwa maana ya ukarabati uliofanyika imekuwa kama ni meli mpya. New Victoria hapa kazi tu na New Butiama hapa kazi tu, ambazo hizo tunasema ni meli mpya, ni kama zimezaliwa upya. Kwa hiyo zimepewa miaka mingine mirefu sana ya kufanya kazi. Lakini kwa ujumla kampuni yetu ni moja kati ya kampuni ambazo zina ushuhuda mkubwa sana, kwa sababu ni kampuni ambayo ilikuwa imekufa kabla ya kuingia uongozi wa awamu ya tano mwaka 2015. Wakati serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli inaingia madarakani, hii kampuni ilikuwa imekufa. Kwa maana hii ya kufa ni kufa kabisa, kwa sababu katika hizo vyombo 15 nilizokuambia, meli 14 na boti moja, vyombo 15 ni chombo kimoja tu ambacho kilikuwa kinafanya kazi wakati serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani.
Ziliweza kupungua polepole, yani kutoa huduma kwa sababu za kiufundi. Sababu kubwa ambazo zisababisha ni hizo tu kwamba hela ya matengenezo inakuwa itoshelezi. Inakuwa itoshelezi, kwa hiyo kipindi chake cha kuikagua inakuwa inapita. Kwa hiyo tatizo ambalo limekuwepo leo litaungana la kesho, litaungana la kesho kutwa, baadaye ile meli inasimama kabisa. Kwa hiyo pia changamoto ya vile vitendea kazi ambavyo ndo kama nilivyosema sehemu za kutengenezea tunaita chelezo. Maana kuna chelezo za aina nyingi, kuna chelezo ya kuelea, chelezo ya kuseleleka, chelezo ya kutumia mabegi ya hewa. Sasa pia ukilinganisha idadi ya meli, sei kwa mfano zimeharibika mbili kwa wakati mmoja, chelezo kiko kimoja. Kwa hiyo ingine itabidi isubiri ndio ije ipande. Basi sasa hayo ni sababu moja wapo ambayo meli zikawa sasa zinapungua, uchache wa hela na vitendea kazi kuwa vichache, kwa hiyo zile service zilikuwa zifanyiki kwa wakati. Hiyo ndo sababu kubwa ambayo meli ikawa inakwenda pole pole moja nyingine mpaka kufikia kupungua kabisa.
Wakati serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani, hii kampuni ilikuwa na wafanyakazi zaidi ya 200, lakini ni wafanyakazi ambao walikuwa wanaishi bila mishahara. Kuna wakati ilifika mpaka miezi 27 walikaa bila mishahara. Lakini pia ni kampuni ambayo ilikuwa na madeni makubwa sana, karibia bilioni 10 inadaiwa na suppliers mbalimbali waliokuwa wanaleta mafuta, waliokuwa wanaleta vipuri vya meli. Lakini kingine, deni kubwa lilikuwa deni la wafanyakazi ambayo ilikuwa na mishahara, lakini pia mifuko ya hifadhi ya jamii lakini pia tunadaiwa na kodi.
Marine Service ilikuwa hatuna mishahara kabisa, mishahara yake ilikuwa iko chini. Hata hiyo midogo nayo ilishindikana kupatikana. Hapo awali ulikuwa hata ukitangaza nafasi upate hata application hata moja, kutokana na mishahara ilivyokuwa midogo.
Kipindi cha nyuma kampuni ya huduma za meli ilikuwa ndani ya shirika la TRC. Maana yake ilikuwa kitengo mojawapo katika TRC. Baada ya 1999 baadaye ikatengwa sasa, ikawa taasisi inayojitegemea, lakini ilitengwa kwa intention kwamba inataka kuuzwa, kwa sababu ilishindwa kujiendesha kwa aina moja ama nyingine, na uongozi uliokuwepo haukufanya vizuri. Ilipofika 2004 Port Act ikaundwa, ikawa TPA, ikazidi tena kutengwa sasa yenyewe iwe na meli tu peke yake, ile miundombinu ikarudi TPA kwa ajili ya kurani zile nani infrastructures. Lakini baadaye kampuni ikasema, serikali ikasema kwamba haitaiuza, ikaleta uongozi mahiri mpya.
Zilikuwa zinatembea na biashara ilikuwepo, lakini tulikuwa na matatizo yaliyokuwepo, kukosekana kwa matengenezo kwa wakati na kwa sehemu kutokuwepo kwa usimamizi mzuri kulisababisha kampuni ikatetereka, na mpaka mwaka 2016 kampuni ilikuwa imeparalyze, kwa maana ya kwamba meli karibu zote zilisimama, zikawa hazitembei na uzalishaji ndani ya kampuni ukasimama, na kwa maana hiyo huduma kwa wananchi kwa kadiri ambavyo serikali ilikuwa inategemea zikawa hazipatikani.
Mimi nimeingia kwenye hii kampuni nimekuta balance yetu kwenye benki balance ilikuwa ni shilingi 16,500. 16,500. Mimi nilikuwa na fedha zaidi hata ya kampuni. Kwa sababu labda nilikuwa na 200,000, lakini nimefika 16,500, wafanyakazi wanadai mishahara, meli hazifanyi kazi, hata luku hii tulikuwa tunashindwa kununua. Kwa hiyo unaweza ukaona wafanyakazi walikuwa wamekata tamaa na magari. Hata nakumbuka kikao cha kwanza nimeita wafanyakazi, tunaongea na kuwapa mikakati. Kuna mmoja alinyosha mkono akasema, umekuja na mishahara? Yaani wewe unawapa mikakati namna gani tutatoka sasa kwenye haya matatizo, lakini anakuambia umekuja na mishahara. Kama hujaja na mishahara itakuwa vigumu sana kukusikiliza. Kwa hiyo unapokutana na watu ambao wamekata tamaa kama hivyo, la kwanza ni kuwajengea matumaini mapya. Na honestly mimi nilikuwa nawaambia kabisa kwamba hii ni taasisi ya serikali, hakuna haki ya mtu yeyote atakayopotea. Lakini pia nilikuwa najaribu sana kuwaamsha tena kwamba nyinyi mmesoma na hii ni fani yenu, mmesomea hii fani na mmekuwa hapa miaka mingi. Nina mengi ya kujifunza kwenu kuliko kwangu mimi. Kwa hiyo mniambie tunatokaje hapa? Mimi nimekuja na mawazo haya, mnaonaje tukafanya hivyo? Lakini kikubwa kilichotusaidia, tuliweza kubainisha meli chache sana ambazo naweza nikaziita kwa Kiingereza low hanging fruit, kwamba hizi ukiingiza fedha kidogo utazirudisha kwenye maji, zitaanza kufanya kazi, utapata fedha angalau basi hata uweze kuwasha umeme. Nilikuwa nafanya kazi na ngazi kama ya nne, ya tatu, kwa sababu mabosi wao walitumbuliwa, leo aliyofuata alitumbuliwa, kwa hiyo walikuwa wale wa chini. Kwa hiyo ilibidi wale wa chini wafanye hizo kazi, na walikuwa hawana uzoefu, hawana ujuzi na ni wachache, lakini ilibidi tufundishane hivyo, tukaandika proposal, tukapeka mamlaka bandari, wao wakatufacilitate, sio mkopo, walitupa facilitation fund, haukuwa mkopo. Kwa hiyo pesa ya kuweza kusaidia milioni 300 tukaweza kufufua meli tatu. Na wakasema milioni 300 tutawezaje kufufua hizo meli tatu? Lakini wale wataalamu tuliowatoa Navy, tuliowatoa jeshi la wanamaji, ndio waliozifanya scouting hizi meli, wakagundua kabisa kwamba meli fulani ukiweka milioni 50, meli fulani ukiweka milioni 100, angalau zirudi zifanye kazi, mpate hela kidogo, ili tuweze kuwasha hata umeme, tuweze kuwasafirisha wataalamu kutoka Dar es Salaam kuja hapa, tuweze kukaa kwenye hivyo vikao, sio kulipa mshahara. Tulikuwa tuna uwezo wa kulipa mshahara, angalau to keep going, hata sasa kuweka mafuta kwenye gari mkimbie Dodoma, hivyo hatukuwa na uwezo wa kulipa mshahara. Kwa hiyo hapo ndio tulipoanzia, na nashukuru wakati huo sasa tunafanya hayo, tulitengeneza hiyo tuliita 24 months turnaround strategy au roadmap.
Ya miezi 24. Tuseme miezi 24 hii tuwe hapa. Lakini bahati nzuri ndani ya miezi 12 tu tukaweza kufanya mambo yote yale ambayo tulikuwa tunataka ya ile ya kutuleta tu sasa tuwe afloat. Yaani kampuni isizame ili tuweze kuweza kukimbizana na utaratibu wa manunuzi wa kupata wakandarasi. Kwa hiyo ile milioni 300 ilitusaidia tuitengeneze MV Clarias, meli inayoenda Ukerewe, lakini tukatengeneza meli ya mizigo moja, na tukatengeneza meli ya mizigo nyingine MT Sangara kule Kigoma kubeba mafuta. Biashara meli, pesa nzuri iko kwenye mizigo, sio kwenye abiria. Kwa hiyo angalia hapa tuliweka abiria moja lakini ya mizigo mbili, na kweli zilitupa fedha ambazo tuliweza kufanya hayo tuliyofanya, lakini tulishindwa kulipa mshahara.
Zikafufuliwa meli kama tatu. Kuna MT Sangara iko Kigoma ya mafuta, kuna MT Clarias, MV Clarias ni abiria ipo mpaka sasa hivi. Tunakusudia kuipandisha cherezoni ili tuifanyie ukarabati mkubwa kwa mwaka. Alafu kulikuwa na meli nyingine Umoja ambazo zilikuwa zinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tukazirekebisha hizo ambazo mpaka sasa hivi zinafanya kazi.
Lakini ukombozi wetu sisi ulikuja tarehe 3 mwezi wa 9 2018, wakati Mheshimiwa Rais alipofika hapa kushuhudia utiaji wa saini wa hii mikataba ambayo tayari tulipata wakandarasi, hii miradi ambayo tulipata wakandarasi. Mheshimiwa Rais alikuja hapa, na hiyo siku kwa kweli siwezi kuisahau. Siwezi kuisahau katika maisha yangu, tarehe 3 mwezi wa 9 2018. Kwa mara ya kwanza nilishikana mkono na Mheshimiwa Rais. Nilimshika mkono kwa mara ya kwanza nasalimiana naye, lakini kumbe yeye alikuwa anatufuatilia. Na ndio akatuambia pale kabisa kwamba nilikuwa nawafuatilia sana na nimeona mmeenda vizuri. Na ndio siku hiyo aliyoahidi kutulipa mishahara, na ndipo alipolipa mishahara. Toka tarehe 3 mwezi wa 9 2018 Marine Services hatujarudi tena kwenye umaskini. Ndio maana nasema ni dhamira, yani dhamira ya kiongozi ya dhati ndiyo ambayo inafufua ya mashirika. Kama hakuna dhamira, government commitment, hakuna mtafanya. Lakini tuliona ile, na baada ya hapo hatujarudi nyuma tena, sisi tunakwenda mbele tu. Sasa hivi tunazungumzia habari kubwa kwa sababu tu ile, lakini kabla ya hapo hali ilikuwa mbaya sana. Lakini pia nimshukuru sana sasa hivi Mheshimiwa Waziri Dr. Leonard Chamuriho, wakati alikuwa katibu mkuu, alitusaidia sana na alituelewa. Na alipotuelewa yeye pia ilikuwa ni rahisi kufanya implementation ya miradi kwa urahisi sana.
Tumefanya ukarabati wa meli kubwa mbili, meli zingine mbili za ziada za abiria na mizigo ambaye ni New Victoria hapa kazi tu na Butiama, New Butiama hapa kazi tu. Kwa hiyo zimeongezea kutoka idadi ya zile tatu kwenda kwenye tano. Kwa hiyo tunazidi kupiki. Kwa hiyo tunaendelea kuongeza idadi kuirudisha kule kule ya 18 na zaidi. Maana mpaka tutakapofikia huko tutafikia 22 kutegemea na serikali inavyotupa huo mkataba.
Miradi hiyo ilipoanza, tukawa na huo ujenzi wa huo muundombinu chelezo, mahala ambapo meli mpya inajengewa kwa sasa, lakini pia mchakato na maandalizi ya ujenzi wa meli mpya yakaanza na ukarabati kwa meli hizi mbili. New Victoria hapa kazi tu, nyakati zile ilikuwa inaitwa Victoria, pamoja na New Butiama hapa kazi tu, wakati ule ilikuwa inaitwa Butiama.
Kwa hiyo pakawa na ukarabati wa meli mbili kwa wakati mmoja, ujenzi wa meli mpya pamoja na ujenzi wa chelezo. Kwa hiyo tumekuwa na ratiba hiyo ya ukarabati na ujenzi tangu 2018 na mwaka jana mwezi wa 8 hizi meli zilizokuwa katika ukarabati zikawa zimekamilika na zikaanza rasmi safari mwezi huo wa 8 katikati, na mpaka leo hii meli hizi zinatembea.
Ujenzi wa meli hii mpya ya abiria na kubeba abiria na mizigo yenyewe kadri ya mkataba inachukua zaidi ya miaka miwili, kwa maana miezi 24. Hivyo baada ya kusainiwa mikataba, taratibu zote za kufanya maandalizi sasa ya kuanza kufanya malipo ya awali na utekelezaji wa miradi kuanza ikafanikiwa. Niseme na yasema hayo yote kwa sababu mratibu mkubwa katika kutekeleza hayo yote pamoja na idara nyingine, lakini manunuzi wanahusika kwa asilimia kubwa kwa kushirikiana na idara nyingine na ofisi kuu. Hivyo niseme sisi kama kitengo cha ununuzi na ugavi tumeratibu miradi hii, lakini tukiwa hatujajifungia kama taasisi katika kutekeleza miradi hii. Tumeshirikiana na wadau muhimu katika masuala mazima ya usafirishaji. Hii ni pamoja na kushirikisha kwa karibu sana na ikiwa imetupa msaada mkubwa Wizara Mama, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Hivyo maofisa waandamizi mbalimbali kutoka wizarani tumekuwa tukishirikiana nao katika miradi yetu, lakini na viongozi waandamizi wa wizara. Vile vile tumeshirikiana na taasisi kama TPA, DMI, NIT, bila kuwasahau Navy, kamanda ya maji. Tumeshirikiana nazo na tunaendelea kushirikiana nazo kwa ukaribu sana kutekeleza hii miradi, kuhakikisha kwamba sasa kama kuna eneo basi mtu mmoja hajaliona, basi taasisi nyingine inaweza ikatumia jicho la pili ikashauri vilivyo, na mwisho wa siku nchi ikanufaika kwa kupata tunda lililo bora. Miradi hiyo minne kwa ujumla wake imegharimu shilingi za Kitanzania bilioni 153.
Kwa hiyo katika zile shuhuda ya kampuni ambazo au mashirika ya umma au taasisi ambazo zilifufuka kutokana na jitihada na dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya tano, hii ni mojawapo. Kwa hiyo tunazijua kampuni kama TRC, yani shirika la reli Tanzania ilikuwa hivyo. Tunafahamu ATCL, kampuni ya ndege au shirika la ndege Tanzania. Tunafahamu TTCL pia, kampuni yetu ya simu, shirika letu la simu sasa hivi, na nyingine nyingi tu, Tazara, makampuni mengi ambayo kwa kweli wakati 2015 wakati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anaingia madarakani zilikuwa zimekufa. Hii Marine Services ni kampuni mojawapo, lakini tumeona kabisa jitihada zilizofanyika ndani ya kipindi cha miaka 5 ya kufufuka kwa hii kampuni. Nadhani wakati ule ulikuwa huwezi kumwambia mtu aje kufanya kazi Marine Services akakubali. Actually watu walikuwa wanakimbia. Lakini nimestaajabu juzi hapa tulipotangaza kazi, tulikuwa tumepata kibali cha kuajiri watu 60. Tukatangaza kazi za kazi 60, lakini tulipata application zaidi ya 2500. Kwa hiyo tayari ni mahali ambapo sasa watu wanataka kuja kwa sababu pana uhai mpya. Pana uhai mpya. Lakini nakumbuka kabisa zile siku za kwanza wakati tunatangaza hizi tenda nne, hizi project nne, hii miradi minne ambayo sasa mitatu imekamilika, yani ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu ambayo mmeona inaendelea ujenzi, lakini pia wakati tunatangaza zabuni ya ukarabati wa meli ya New Victoria ambayo wakati wetu wa MV Victoria na MV Butiama pamoja na ujenzi wa chelezo, tulipata shida sana kuwapata wazabuni. Watu yani makampuni machache, kwa sababu ni zile ilikuwa ni zabuni za kimataifa, tulikuwa tupati yani tulikuwa sisi tunatafuta watu mpaka tulifanya shortlisting ya makampuni makubwa, tukawapelekea document za zabuni walete bids zao, lakini tulikosa watu, walileta watu wachache sana. Lakini sasa hivi tukitangaza kazi makampuni mengi sana yanakuja. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba sasa hii shirika lina uhai mpya. Na ndio maana nasema Nishukuru sana serikali kwa dhamira hiyo. Unajua kwa jukumu letu sisi lililopo kama maritime industry, kama kampuni ambayo inashughulika na usafiri kwa njia ya maji, ni jukumu zito, kwa sababu usafiri kwa njia ya maji ndio usafiri wenye gharama nafuu zaidi kuliko usafiri mwingine wote. Lakini ni usafiri ambao sasa unabeba mzigo mkubwa, hata kama ni meli ya mizigo. Lakini kama abiria unabeba abiria wengi. Kwa hiyo ilikuwa sio, hii kampuni ilikuwa sio kampuni ya kuiachia ife kabisa. Ilikuwa sio kampuni ya kuiachia ife. Na umeona baada ya kufufuka sasa tumeweza kuajiri kwa kipindi kifupi sana wafanyakazi 100 kwa kipindi kifupi sana. Kwa hiyo ajira za watu 100 hao ambao wameajiriwa sasa permanently hapa zisinge kuwepo. Kuna wengine tumehamisha kutoka kwenye taasisi nyingine, lakini wengine tuliwaajiri hapa. Sasa hizo ajira zisinge kuwepo. Lakini angalia tulivyoanza mradi huu wa ujenzi wa hii meli ya MV Mwanza hapa kazi tu. Pale kuna Watanzania 150 wanaofanya kazi pale physically. Kuna Wakorea 14 tu, lakini wafanyakazi 150 ni Watanzania wanaofanya ile welding, wanaofanya kazi ya uchomeleaji pale na ujenzi mzima wa meli. Hawa wote hawa wangekosa ajira.
Na taasisi ambazo zinafanya kazi kwa karibu, taasisi za serikali ambazo zimepewa jukumu la kusimamia pamoja na kukusanya mapato, nazo pia zinapata pesa, kwa maana ya TRA wanapata pesa kutokana na service tunayoitoa, lakini pia mamlaka ya usimamizi wa bandari wanapata pesa, mamlaka ya usimamizi wa vyombo vya majini TASAC nao wanapata pesa, lakini individuals hao wafanyabiashara upande wa mizigo wanasafirisha mizigo kwa haraka, kwa uhakika, na kwa maana hiyo mzunguko wa pesa umekuwa ni mkubwa. Hapo nyuma bandari hii ilikuwa imeparalyze, activities zilikuwa zimesimama, lakini leo hii sasa hivi kwa mfano tumefika hapa asubuhi, ukitoka hapo nje watu yani ni kama nyuki kwenye mzinga, anaingia na kutoka. Kazi zinafanyika, unaona mwenye toroli anapita, mwenye bajaji anaondoka, wenye magari taksi wanapita, kenta upande wa mizigo. Kwa hiyo kuna namna fulani eneo hili limekuwa na uhai. Hiyo yote tunasema ni jitihada za serikali au matunda ya serikali kuwekeza katika kampuni hii.
Tumefanikiwa kupata sasa hivi tunalipana mishahara mipya ambao kimsingi ina attract hata walioko nje kujoin kwenye kampuni yetu. Kwa hiyo sasa hivi ukilinganisha na mishahara ya zamani na sasa hivi mishahara sasa ni mizuri kuliko ile ya awali. Kwa hiyo hapo tunashukuru sana afisa mtendaji mkuu na serikali kwa ujumla. Na kutokana na mishahara hiyo mipya ambayo tumeipata sasa imesababisha mpaka tumeajiri na wafanyakazi wapya, kwa sababu hapo awali ulikuwa hata ukitangaza nafasi hupati hata application hata moja kutokana na mishahara ilivyokuwa midogo. Lakini mwaka jana tumefanikiwa kutangaza nafasi na tumefanikiwa wote kuajiri kwa mishahara mipya ambayo kimsingi ni mizuri tofauti na ile ya awali.
Tulikuwa tunapata changamoto nyingi sana kwa kipindi cha nyuma, kwa sababu kampuni ilikuwa haina fedha ya kutosha. Tukapata migogoro mingi sana ya wafanyakazi waliokuwa wanadai stahiki zao, lakini pia wazabuni ambao walikuwa wanadai kampuni. Kwa kipindi cha mwaka 2017 kampuni ilikuwa na jumla ya mashauri 10 ambayo yalikuwa kwenye mahakama mbalimbali hapa nchini. Na mpaka sasa kufikia leo tumebakiza mashauri mawili tu ambao na yenyewe yako kwenye hatua za mwisho. Hii inaonyesha kwamba tumejitahidi kupunguza migogoro, na hii ni kutokana na kwamba serikali ilitia nguvu zake pia kuweza kuinua shirika na kuweza kurudi katika uendeshaji wake na kuzalisha mapato na kuweza kulipa stahiki za wafanyakazi pia kwa wahudumu watoa zabuni kwenye kampuni hii.
Ninavyosema kwamba ni kampuni ya kimkakati au taasisi ya kimkakati, angalia nchi ambazo tumepakana nazo kwenye mipaka yetu. Kwenye maziwa makuu matatu unaweza ukazifikia nchi takriban 8.
Kwa kupitia Ziwa Nyasa kuna Malawi kule, kuna Msumbiji, lakini kupitia Ziwa Tanganyika unaweza ukafika DRC Congo, unaweza ukafika Zambia, unaweza ukafika Burundi, hata Rwanda kwa kupitia Ziwa Tanganyika. Of course Rwanda pia unaweza kaingia kwa kupitia Ziwa Victoria. Lakini Victoria tunaweza kufikia Kenya, lakini tunaweza tukafikia Uganda. Kuna nchi kama Sudani ya Kusini ambapo pia tumeona tukipeleka mzigo huko kwa kutumia meli zetu sisi mpaka Uganda, afu Uganda zinaingia kwenye malori. Kwa hiyo unaona kabisa kupitia maziwa yetu unaweza kuzifikia hizo nchi. Lakini sasa usisahau kwamba serikali hii pia inapanua bandari ya Dar es Salaam. Lakini serikali pia inafanya ukarabati mkubwa wa reli ya kati, meter gauge. Lakini serikali hii inajenga standard gauge. Sasa kama tunapanua bandari ya Dar es Salaam, kama tunaimarisha miundombinu ya reli, namna gani huu mzigo sasa utafika kutoka bandari ya Dar es Salaam utafika katika hizi nchi kama sisi hatutakuwa na vyombo vinavyofanya kazi kwa uhakika kwenye maziwa yetu makuu? Usafiri kwa njia ya maji, of course meli za mizigo. Lakini angalia, tunasema tunawapa wa Tanzania njia mbadala ya kufika wanakokwenda. Ndio ni kweli kufika Kagera kutoka Mwanza unaweza kaenda na malori, unaweza kaenda na mabasi, kwa maana kwa njia ya barabara. Unaweza kaenda na ndege kwa sababu ndege zetu sasa zimepungua sana bei. Unaweza kaenda na ndege. Lakini bado sisi toka tumeanza usafiri kwa kutumia meli yetu hii ya New Victoria hapa kazi tuna New Butiama. New Victoria kwa kwenda Kagera kutoka Mwanza na Mwanza kutoka Mwanza kwenda Kagera na Kagera kwenda Mwanza, wastani kwa kila safari tunabeba abiria 700 kwa kila safari. Sasa abiria 700 walikuwa wanasafiri na nini? Walikuwa wanasafiri na mabasi. Lakini umewapa sasa njia mbadala ya kusafiri, wanasafiri sasa kwa meli. Kwa hiyo unaona kabisa kumbe ni usafiri watu walikuwa wanaumisi ambao ulikufa toka mwaka 2014 tulikuwa hatuna huo usafiri. Kwa hiyo serikali ilivyorudisha hii sasa, imerudisha, inawapa Tanzania sasa njia nyingine ya kusafiri kwa wanavyopenda wao. Sasa meli uzuri inasafiri usiku, uzuri wa meli unaweza kulala, lakini ndani ya meli tuna burudani.
Usijali hawa ndio wanadamu, wakikukwepa ipo siku watakutafute, wakikusengenya ipo siku watakusifia. Ni kawaida ya kawaida, wetenda mema nenda zako, usingoje shukurani. Jambo ni maini garaga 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 sakini gani sekeleka mwezani. Kuna binadamu wabaya, wabaya, wabaya. Binadamu ni kazi. Kuna binadamu wabaya, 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 wanaongea ongea sana, hey. Wanalonga longa sana mama.
Nichukue fursa hii kupongeza ratiba za meli kwa sababu mara nyingi yani unasafiri usiku, unalala kama wakati unasafiri. Na kwa hiyo kwa mfano mtu kutoka Bukoba, meli inatoka Bukoba siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, na kutoka Mwanza inatoka siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumapili. Kwa hiyo mtu anaweza ukatoka Ijumaa ukaja kula weekend Mwanza, kama sisi watu wa sekta ya utalii, lakini Ijumaa unafika Jumamosi unafanya shopping, unatulia, Jumapili unapanda meli, unawahi kazi Jumatatu. Lakini vile vile watu wa Mwanza anaweza akatoka Jumanne akaja Bukoba usiku akafika asubuhi akafanya shopping zake, usiku amelala, lakini anarudi tena anafika Mwanza. Kwa hiyo una save vitu viwili, una save accommodation kwa maana ya gharama za kulala hoteli, lakini vile vile unakuta umefika sehemu nyingine, na huo ndio utalii.
Imekuwa na faida kubwa sana. Sasa hata wafanyabiashara na wenyewe wameweza kunufaika katika usafiri huu. Ina maana pale walivyokuwa wanasafirisha vitu vyao wakati wa mchana wanatumia usafiri wa nchi kavu, Ni kitu kilichokuwa kinawapelekea wanachukua muda mrefu, lakini ni usafiri wa mchana, na maana kazi zake nyingine alikuwa hawezi kuzitimiza vizuri. Lakini kwa hapa anaweza kusafirisha mizigo yake wakati wa usiku na yeye amepumzika. Alafu inapofika asubuhi anafungua mzigo wake na anaendelea na mambo yake vizuri.
Ndani ya meli unachimba dawa humo humo, umwambie dereva ashuke asimamishe uchimbe dawa. Kwa hiyo ni njia ambayo kumbe ni convenient na starehe na ina unafuu pia kwa wananchi, kwa sababu sisi meli tunatoza daraja la economy, kwa mfano daraja la uchumi, daraja la budget, tunachaji nauli ya shilingi 16,000 tu, na ndio ilikuwa tunafanya 2014 kabla meli haijasimama. Nadhani mabasi yanachaji zaidi. Kwa hiyo ni usafiri wa bei nafuu, gharama nafuu.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Magufuli tumeletea meli. Faida yake hakuna usumbufu nyingine, na alikuwa nauli imeshapungua, kwa hiyo usafiri tunakuwa nashukuru sana kwa hiyo. Na hiyo usiku tunaenda kwa usalama na tunafika kwa usalama na kazi yoyote tu tunafanya.
Kwa kweli kipindi cha nyuma ilivyofungiwa tulipata shida sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wa hii meli. Huu ni usafiri mama, ni usafiri mama ambao tunaufurahia. Tunaomba tu maboresho zaidi yafanyike na sisi tutafurahia zaidi. Ninachoweza kuiambia serikali, kwanza naipongeza juhudi kubwa ambazo zimefanyika, na tunasubiria kwa hamu ile meli nyingine inayokuja.
Tulikuwa tunatoka Bukoba mpaka Mwanza kwa basi, lakini njiani ni shida tu, miguu inavimba, pengine inaweza ukapata gari likaharibikia njiani, wakati umeshalipa nauli ile ile, una shilingi nyingine mfukoni, unakaa njiani mpaka linatengenezwa ndo naanza safari.
Mizigo mmeona tunachaji shilingi 27,000 kwa tani moja ya aina yoyote ya mzigo, iwe ndizi, iwe maparachichi, vifaa vya ujenzi. Wakati mnafahamu kabisa kwamba malori yanakwenda mpaka 140,000. Sisi ni 27,000 bei ambayo imeelekezwa na Mheshimiwa Rais, na ndio tunayo chaji na hatupati hasara.
Lakini unapokuwa unafanya biashara, wapo wengine ambao wanafanya hujuma. Hujuma kwa maana ya kwamba wanapotosha taarifa sahihi ambazo kampuni kwa dhamana ya serikali iliyopewa inapaswa ifanye hivi, kwa sababu kampuni yetu sisi ni ya serikali. Kwa mfano, nitakuchukulia mfano sisi, Mheshimiwa Rais alisema tutasafirisha mizigo kwa shilingi 27,000 tu kwa tani, agizo la serikali hilo. Lakini wapo watu ambao wanapotosha hili. Watu wanapotosha hili na kuweza kuwadanganya pengine wateja wetu kwamba pengine kuna gharama ambazo ni zaidi ya hizo. Sasa sisi katika kitengo ni jukumu letu kuona tunafanyaje ili kumfikia mteja wetu aweze kuelewa kwamba gharama halisia ni hizi.
Leo hii tunatembea na noti 14 ambayo tunasema hiyo ni economic speed, tunaweza tukaenda mpaka maili 16 kwa saa. Maana yake kuna ongezeko kubwa sana la spidi, badiliko ambalo limesababishwa na ufungaji wa injini mpya, injini ambazo zinazalisha nguvu kubwa na meli inakwenda kasi, tunatumia muda mfupi mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Lakini pia historia ya meli hii huko nyuma, hatukuwa na viti vizuri kwa ajili ya abiria wetu. Tulikuwa na mabenchi ya mbao ambayo mtu anakaa mwanzo mpaka mwisho. Kuna jinsi fulani ilikuwa inaumiza, lakini ndio mazingira yaliyokuwepo na Watanzania walikuwa wanaikubali meli katika hali hiyo. Sasa sura inayoonekana sasa hivi, kila mtu anashangaa, haamini kama mambo haya yanaweza yakafanyika katika ardhi ya Tanzania kwa jinsi walivyokuwa wanajua. Walikuwa wanategemea kukutana na mabenchi, matokeo yake wamekutana na viti standard kabisa ambavyo mtu yeyote hawezi kusema mimi ni mheshimiwa, viti hivi havinifai.
Tukaja sasa na utaratibu mzuri sasa wa jinsi gani vyombo visife tena.
Tukasema kwamba kimojawapo kwanza ni kuwa na watu makini ambao wanajua, wana elimu ya kutosha kwa ajili ya kuendesha vile vyombo, kuanzia waendeshaji mpaka wa mitambo yenyewe, mpaka mwili wenyewe ambao ni wa meli ambao unauona kama hapo nyuma umezingirwa kwamba ndio unaobeba ile mitambo. Tukabuni sustainable plan. Hiyo ni njia endelevu ya kuviweka vyombo vyetu viweze kuwa barabarani muda wote. Tukatengeneza maintenance schedule, sustainable one, ambayo meli ifike, iharibike, isiharibike, lazima ipande juu tuikague, tujiridhishe. Chini je kuzima, si kazama, mitambo yetu je, part zile, yani kama ni baada ya masaa 2 au 10 ya kufanya service kubadilisha filter, je tunafanya hivyo kweli? Ndio sasa tumeyaweka hayo, tunakwenda nayo. Kwa hiyo hilo linasaidia sasa kuona kwamba ukaguzi na service ambayo tunafanya timely, tunafanya kwa wakati, inasababisha chombo chetu kikae katika muonekano kuwa mzuri muda wote. Hayo yamefanyika na ndio tunaendelea mpaka sasa hivi.
Sasa hivi makusanyo yote yanafanywa kwa njia ya mtandao, maana electronic collection. Mtu unalipa pesa kwa njia ya government gateway payment. Tofauti na nyuma, pesa zilikuwa zinakusanya kwa njia ya manual. Mtu unakusanya pesa, baada ya kukusanya ndio upeleke benki. Lakini hivi sasa kitengo kimeweka mfumo mzuri wa kukata tiketi, lakini sio katika kukata tiketi tu. Kitengo kimejizatiti katika mfumo wa mizigo na kuboresha ule ufanisi wa upakiaji wa mizigo ya wateja katika sehemu ambazo tunafanya kazi. Vyombo sasa hivi vimeanza kufanya kazi vizuri, vyombo vimerudi. Tunashukuru kwamba serikali iliwekeza pesa nyingi.
Tulifikiria na tukaona kwamba ni vyema kuboresha mapato ya taasisi, na lengo kubwa sana lilikuwa ni kuongeza mapato, lakini pia kuboresha utendaji kazi wa taasisi, lakini pia kupunguza matumizi. Sasa ili tuweze kuachieve hayo mambo yote, tukaona kwanza katika uuzaji wa tiketi lazima tuwarahisishe abiria, tuwapunguzie adha ya abiria kutoka huko majumbani kwao kuja hapa ofisini, lakini pia hata kama wakija hapa ofisini kuwe na namna mzuri ya kuwahudumia hawa abiria na njia ambazo tunaweza tukazifanya ili kuona haya mapato ya serikali yasipotee. Kwa hiyo tulitengeneza mfumo wa ukataji wa tiketi wa kielektroniki. Huu ni mfumo ambao unamwezesha abiria kukata mwenyewe tiketi pasipo kuja ofisini na kufanya malipo ya tiketi na kupata tiketi yake hapo hapo alipo. Lakini pia hata kama akija ofisini anaweza kupewa hiyo huduma. Sasa nikizungumzia huu mfumo namna unavyofanya kazi, huu mfumo umeunganishwa na mfumo wa taifa wa malipo ambao unafahamika kwa jina la GPG, lakini pia umeunganishwa na benki zetu, benki akaunti zetu moja kwa moja. Pale mteja anapofanya booking ya tiketi akiwa nyumbani atapewa control number. Control number anaweza kufanya malipo, na haya malipo anaweza kwenda benki au anaweza kwenda kwa wakala wa benki ama anaweza kufanya malipo kwa njia ya simu.
Kwa wakati huu tulikuwa kwenye mfumo wa alphanumerical ambao ndio ulikuwa mfumo wa zamani wa kutunza kumbukumbu. Sasa hivi tumeingia kwenye mfumo wa keyword ambao ni mfumo mpya ambao unatusaidia sisi kuingia kwenye e-office, itakao kusaidia ni ofisi mtandao, itatusaidia sisi ku communicate au na ofisi zote za umma na za binafsi kwa njia ya haraka zaidi. Barua ikifika wakati huo huo inafika kwa wakati kwa mtu husika na inaenda kwa taasisi husika kwa muda ule ule, kwa sababu ni siku hiyo hiyo inafika ofisi inayotakiwa.
Kwa kweli, kwa mwenye maono makubwa ya maendeleo na kuwarahisishia wananchi maisha, huwezi ukasubutu kuliacha shirika kama hili likafa. Na ndio maana nasema naipongeza sana serikali ya awamu ya tano kwa kuona umuhimu huo. Lakini tuna mipango gani basi sasa baadaye? Kwa sababu unajua tumeona miradi mingi sasa hivi tumefanya kwenye ziwa Victoria. Ni kweli miradi mitatu ambayo imekamilika ni kweli iko ziwa Victoria, na huu wa nne unaoendelea wa ujenzi wa meli mpya ambayo Ambayo imefikia hatua nzuri sana na mwezi wa 12 tutakabidhiwa hiyo meli, ambayo napenda pia niseme kidogo, itakuwa meli ya kisasa, meli ya kisasa hasa, na abiria watasafiri kwa starehe zaidi hata kuliko wanavyosafiri na Victoria, kwa sababu New Victoria hapa kazi tu ni meli ya mwaka 60. Hii ni meli ya kisasa na inajengwa kwenye vionjo vya kisasa. Kwa hiyo tutakapozungumzia first class ya meli hii mpya, itakuwa first class kwa maana first class. Hii first class yetu wanakaa watu wawili kwenye chumba, lakini unakaa peke yako au unakaa ni chumba ambacho unaweza kulala kitanda kimoja kama una mwenzi wako basi ukawa naye. Lakini unaposema suite, ni kweli ndani ya chumba kuna bafu humo humo, kuna sehemu ya kusoma na kuandika kama ka ofisi humo humo. Kwa hiyo ni meli ya kisasa, meli ambayo pia itakuwa na lift ndani, kwa sababu itakuwa na ghorofa kama 4. Kwa hiyo yamkini tumeangalia pia watu ambao wanaweza kuwa na changamoto za kupanda, lakini meli itakuwa na lifti ambayo itakuwa na inapandisha watu. Meli itakuwa na maduka, itakuwa na sehemu za starehe, restaurant, sehemu za live music, night club. Ni meli ya kisasa ambayo ni kubwa kuliko meli zote ambazo zimewahi kuelea kwenye maziwa makuu. Na watu wanasema kwamba mnajengaje meli kubwa namna hiyo? Na mimi nasema sasa tufike mahali tuwe tuna mtazamo wa mbele sana. Wakati wakoloni wanajenga Victoria, ambayo sasa tunaita New Victoria hapa kazi tu, population ya Tanzania labda tulikuwa milioni 12 mwaka 1960. Sasa hivi tuko milioni 60. Unapojenga meli kubwa kama hiyo utasemaje kwamba itakosa abiria? Sasa sisi wakati wa sikukuu hapa Disemba tulikuwa tunaacha abiria. Lakini hata kipindi hichi ambacho sio cha sikukuu au hata kipindi cha mwezi wa 8 mpaka wa 9 ambapo tulianza mwezi wa 8, average hatujapungua 700 kwa safari. Kwa hiyo demand bado ipo kubwa tu, kubwa tu, ambayo tunaweza tukaongeza hata meli nyingine. Kwa hiyo hii meli haitakuwa white elephant, ni meli ambayo itapata abiria na meli ambayo itafanya kazi. Na uzuri ni kwamba sasa hii tunaongeza route. Hatuishii tu Bukoba na Kemondo, tunaenda mpaka Kampala, I mean Port Bell, lakini pia tunaenda Kisumu. Tutafanya hiyo round trip na tunaweza tukabuni njia nyingine ya kwenda Musoma. Kwa hiyo ikawa inafanya round trip Bukoba, Kemondo, Kisumu, Musoma, Port Bell Uganda na Mwanza. Na kwa sababu itakuwa meli kubwa na yenye spidi, tunaweza tukafanya hiyo round trip pia, lakini tukavutia pia na utalii. Kwa sababu tutakuwa na package nyingi nyingi mule ndani, kutakuwa na vyumba ambavyo pia unaweza kuweka familia, ambao pia tunaweza tukafanya kama vyumba vya kitalii. Tukaweza kuwa tunapata package na tukashirikiana na TTB, bodi ya utalii, tukawa tuna package, mtu anatoka Ulaya anakuja kupanda mlima Kilimanjaro, anakwenda kuangalia Serengeti, lakini pia haje kupanda meli ya MV Mwanza hapa kazi tu, na akazunguka kwenye ziwa na akaenda nchi jirani. Haya yote tunaweza tukafanya, ni ubunifu tu.
Itakuwa ina operate Mwanza, Bukoba mpaka Port Bell. Na baadaye tena tumetengeneza budget ambayo sasa itakuwa very strategic budget ambayo inafuata zile SP na inafuata ile hitaji la serikali kwenda mpaka 26 kufuata ilani ya CCM ambayo ndio inatawala. Na sisi sasa humo miradi yote ambayo imeingizwa ambayo itatekelezwa kwa awamu hizo, naamua sasa tuifanyie kazi kwa bidii, na tumetoka kwenye budget juzi juzi na sasa hivi tuko kwenye utekelezaji. Kampuni inaenda na sasa hivi iko hai.
Mapato yameongezeka. Kwa mfano mwaka 2000 kwa kota hii ya sasa tuliomaliza Disemba, na tuseme kwa mwaka huu wa fedha mpaka Disemba tumeweza kukusanya mapato mara mbili zaidi ya mapato ambayo tulikuwa tunakusanya kipindi cha nyuma wakati kabla hatujaanza ukarabati wa meli hizi. Kwa hiyo tumeongeza mapato kutokana na juhudi hizi za ukarabati wa hizi meli, na pia mifumo ya ukusanyaji tumeimprove, kwa maana kwamba sasa hivi tunatumia electronic ticketing ambazo zinahakikisha kwamba malipo yote ya mapato ya abiria yanaenda kwa kutumia mfumo, ambapo tunatumia mfumo wa serikali wa GPG kuhakikisha kwamba mapato yote yanakuwa yanapatikana na yanakusanywa kwa ukamilifu na bila human intervention. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba tunashukuru serikali kwa maana kwamba Ukarabati huu wa meli umesababisha kuongeza mapato kwenye kampuni na pia kuwezesha kampuni kiasi kwamba inaanza kuinuka sasa hivi tofauti na ilivyokuwa zamani.
Sisi meli tunaziita she. She kwa nini? Kwanza zinazalisha. Lakini pia kubaliana na mimi mwandishi wa habari, ukitoka hapa nje utakwenda chooni, lazima upake tena pale palipopungua wanja yako na nini. So ships are always decorated. Zenyewe yani nikimaliza huku nyuma, nikienda mbele kutu imeanza nagonga na paka. Kwa hiyo ni wa kumpamba kila wakati. Narudi kule kule ku prevent. Ndio kutasaidia lifespan ya hiyo. Hata koti langu nilivaa hivyo hivyo. Nisipolifua likiweka na ukoko mwingi humu, nikifua fua sana itakuja kuchanika mara moja. Lakini kama nilifanya mara, mara kwa mara na ikagua na kufanya maintenance, lifespan yake inaongezeka.
Mkandarasi mkubwa ni kampuni kutoka Korea Kusini, lakini amesubcontract kampuni ya kizawa ya mzaa Mtanzania mwenzetu, kampuni ya Songoro Marine. Wamefanya ukarabati tangu mwanzo wa hizo meli mpaka ulipokamilika, na tunashuhudia sasa hivi meli zinaendelea kufanya kazi bila kuwa na tatizo lolote. Hivyo kwa kufanya hivyo, Watanzania wanazidi kujengewa uwezo, ambapo sasa tunaamini baada ya miaka kadhaa inayokuja yawezekana sasa yakaanzishwa makampuni mengine ya kujenga meli au ukarabati wa meli. Na hivyo tukitangaza sasa, tukafika sehemu tukaanza kutangaza matangazo ya ndani, matangazo yasitoke nje tena.
Kwa hiyo mwaka huu wa fedha tuna miradi ya kutosha kama hivyo mlivyoambiwa na wataalamu wetu, lakini kikubwa katika hiyo miradi mwaka huu tutaconcentrate sana ziwa Tanganyika. Tutakuwa na miradi minne ziwa Tanganyika. Tutafufua ile meli yetu kongwe ya MV Liemba. Nataka tukifanyie ukarabati MV Liemba iwe meli mpya kama ilivyo New Victoria hapa kazi tu. Na kule Lake Tanganyika pia tutajenga meli ya mizigo, kwa sababu unajua sasa kuna hii bandari ya Karema inakuja. TPA wanajenga bandari ya Karema. Sisi tunajenga meli ya mizigo kubwa ya tani 4,000 ambayo itakuwa inasafirisha mizigo kutoka Karema Tanzania kwenda Kalemie Kongo. Na pale ni karibu sana. Lakini hiyo tutafacilitate mizigo mingi sana ambayo inatoka kwenye bandari yetu kwenda kwenye hizo nchi jirani ya DRC. Lakini tutaifanyia pia ukarabati meli yetu ya kubeba shehena za mafuta MT Sangara, kwa sababu demand ya mafuta ni kubwa sana kati ya Kigoma na DRC Congo. Na mafuta mengine yanatoka tunasafirisha kupitia Bujumbura pia. Kwa hiyo tunaona pia demand hiyo, ongezeko kubwa sana la uhitaji kule ziwa Tanganyika. Lakini pia kama Mheshimiwa Rais alivyoahidi kwenye kampeni zake, atajenga meli ya abiria 600 na tani 400 za mizigo ziwa Tanganyika, ambayo pia nayo tumefikia hatua nzuri sana kwenye utaratibu wa kupata mzabuni. Lakini mwaka huu sasa tunasema, wazungu wanasema tuna break the ice. Tunaingia kwenye territory mpya ya baharini. Tunajenga meli ya mizigo bahari ya Hindi ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba abiria, mzigo tani 4,500 na itakuwa inasafiri kati ya Dar es Salaam na Komoro, visiwa vya Komoro. Lakini pia tutakuwa tunaenda Madagascar, Seychelles, lakini pia tutakuwa tunakuja kwenye ukanda wa bahari coastal kutoka Mtwara mpaka Tanga, na hata yamkini leo tukafika mpaka Mombasa, kwa maana ya kufacilitate mizigo yote ya namna hiyo kwenda Zanzibar pia. Kwa hiyo ni meli ambayo pia itakamilika baada ya muda wa miezi 24. Na tumefika hatua nzuri ya kupata mzabuni, tuanze. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba tulivyojipanga kuwa shirika la meli Tanzania ndiko tunakoelekea. Tunataka tutoe suluhisho la usafirishaji wa mizigo na usafiri wa abiria kwenye maziwa makuu, lakini pia kwenye bahari ya Hindi kwa kutumia hii kampuni yetu ambayo karibuni sasa tutapanda hadhi na kuwa shirika la meli Tanzania, kwa sababu tumepanua wigo pia, lakini pia tunadhani Itapendeza sana hata kibiashara tukiwa shirika la meli Tanzania. Kwa hiyo tunategemea kwenye mpango mkakati wetu 2000 ambao umeanza 2020 mpaka utakapoishia 2025, miaka mitano, tuwe na meli 22. Sasa hivi nimeambia tunazo hizo 15 ambao kwa kipindi cha miaka mitano tutafanya ukarabati meli zote 15, lakini tutajenga meli mpya 7. Kwa hiyo tuwe na meli 22 zinazofanya kazi kwa uhakika, Bahari ya Hindi moja, lakini kwenye maziwa makuu hizo 21. Ili sasa mpango mkakati kuanzia 25 kwenda mbele tufikirie kuwa na kuongeza meli nyingine Bahari ya Hindi. Lakini tunaamini kabisa kwamba tutatoa solution kubwa sana, solution kubwa sana. Tutatoa jawabu la usafiri kwa njia ya maji kwenye water body zote za Tanzania. Na nikwambie kwa uhakika kabisa, ninaona kabisa taaluma ya ubaharia ikikua. Chuo chetu kile cha DMI na sasa hivi chuo cha usafirishaji Tanzania ambacho kinakwenda kwenye maritime pia kitapata wanafunzi wengi sana, nadhani watawakimbia kwa sababu itabidi tuongeze capacity. Sisi tutakuwa na uwezo wa kuajiri wafanyakazi 1000 itakapofika mwaka 2025. Kwa hiyo sasa hivi tuko 200 na kitu. Sisi tunaangalia ndani ya miaka mitano ijayo kuwa 1000 kutokana na idadi inayotakiwa katika hizo meli na supporting staff. Kwa hiyo tumejiimarisha hivyo, tumefunga mifumo ya kielektroniki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mapato hayapotei, lakini pia kuhakikisha kwamba tunakuwa up to date kwenye ukusanyaji wa mapato. Tumedhibiti matumizi makubwa sana, 80% ya matumizi yetu ni kwenye mafuta. Tumedhibiti hilo na tunaamini kabisa kwamba baada ya muda mfupi sana tutakuwa na uwezo sasa wa kurudisha hata gawio serikalini, kwamba serikali ilichowekeza pia ione faida yake, pamoja na kwamba kuna multiplier effect. Kwa kuwekeza kwenye shirika letu, serikali inaweza ikaleta vitu vingi sana, ajira, lakini pia utaalamu, lakini turudishe pia na gawio serikalini ambako kwenye serikali kuu, ili serikali ipate fedha ya kuendeleza miradi mingine. Serikali inahitaji hizo fedha kwa ajili ya kuweka miradi, kuwekeza kwenye miradi mingine. Tumewekezewa sisi ili sisi tuzalishe, ili na sisi tutoe pesa ziweze kufanya miradi mingine. Ndivyo maendeleo yanapokuja. Kwa unapoleta maendeleo kwenye miundombinu, basi unaleta maendeleo kwa wananchi kwa ujumla.